Naitwa Vunza Mohamed, kaimu mganga mkuu wa mkoa. Tunachoendelea nacho leo hii ni kikao cha urahibishi, advocacy meeting ya huduma hii ya afua ya tohara ambayo ipo kwa hali ya tohara katika mkoa wa Geita, mwitikio unazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka na kiwango cha asilimia kufanya tohara inaongezeka. Kama nilivyoeleza kwamba mwaka mmoja nyuma tumechanja kwa asilimia 74, lakini mwaka jana kwa asilimia 88. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza asilimia ya uchanjaji kutokana na idadi yetu ya lengo la kimkoa ambayo tunapewa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo tuna imani kwamba elimu ikiendelea kutolewa kwa jamii kwa kupitia wadau mbalimbali, tunaweza kuongeza idadi ya ambao wanafanyiwa tohara, hatimaye kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni kuanzia miaka kwa tohara hii ambayo tunaitoa bure ni kuanzia miaka 10 na kuendelea, ndio rika ambazo zinatokeza sana. Lakini kwa miaka ile ya 45 na kuendelea mwitikio ni mchache, ingawa tunaamini wapo. Kwa hiyo bado tunaendelea kuihamasisha jamii kwamba kujitokeza hata kama una umri mkubwa kiasi gani, ili tuweze kufanyia tohara. Wateja ambao tunawapokea katika zoezi la tohara hasa wa kiwango kikubwa ni kuanzia miaka 10 mpaka miaka 25. Na wengi wao tukiwahoji kwa nini wanachelewa kufanyiwa tohara, wasema kwamba hawajaelimishwa kabla juu ya umuhimu wa zoezi zima la kufanyiwa tohara. Kwa hiyo tuna imani kwa kuwaelimisha, kuendelea kuwaelimisha, tutaongeza idadi ya kufanyiwa tohara.
Okay.
Mimi naitwa Hamisi Rajabu. Mimi ni mwenyekiti wa tiba asilia. Kuhusu tohara katika wilaya hii ya Geita pamoja na kata nzima, wanaume tunaipokea kwa shangwe kubwa sana, kwa sababu wanaume sasa hivi tumekuwa hata wakina mama wanatupenda kwa sababu tuko wasafi. Lakini zamani wanaume walikuwa wachafu, hata wanawake walikuwa wanaweza kutukataa. Lakini ninakubaliana kabisa hizi tohara ziendelee, na kwa wanaoona kwamba eti tohara kwao ni matatizo, basi wao ndio wana matatizo. Ni vyema sasa hizi tohara kwa wanaume wote watailiwe, na wanapotailiwa watakuwa wamepunguza magonjwa sugu kama vile ya ukimwi, hata visonono, hata kaswende, vyote vitakuwa vimeondokea na watakuwa wasafi katika miili yao. Na husu chanjo ya hii COVID-19, hii chanjo ni muhimu sana. Sisi wote wa Tanzania tuikubali, sio kwamba tuwe tuna mashaka na chanjo hii, kwani hata zamani watu tulikuwa tunachanja chanjo za ndui na bado tulikuwa tunakingana na magonjwa ya kupata ndui. Hata hii COVID-19 tukikubali kuchanjwa kwa moyo mmoja, tutakuwa tumesalimika kabisa katika kuugua janga hili. Kwa hiyo naomba sana Watanzania watokane na dhana ya kukaa wanazungumzia mambo wasioyaelewa. Watu wanachanjwa na watu wanapona, na watu walikuwepo wanachanjwa ndui walipona, na mpaka sasa mimi nipo katika kuchanjwa toka mwaka 61 mpaka leo niko salama. Kwa hiyo kama watu watakubaliana kuchanjwa COVID-19 kama alivyoanzia Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na mawaziri wote wakina Kassim Majaliwa na wengine viongozi wa serikali, hata na sisi wananchi tuwaunge mkono katika kujitokeza kwenda kuchanjwa chanjo hii, kwani gonjwa hili litatumaliza.